Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للعلامة الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita al-aslu thalith, ma'rifatu nabiyikum Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kumjua mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulifikia kauli al-musannif rahimahullah ta'ala, قال: وهو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب، والعرب من ذرية إسماعيل ابن إبراهيم الخليل، عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والتسليم، عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: هذا اسمه ونسبه. Hili ndilo jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo nasaba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismuhu Muhammad alayhi salatu wassalam, wa lahu asma'un ghayru Muhammad. Mtume wetu jina lake ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ana majina mengine mbali na hili jina Muhammad, ana majina mengine. Na majina ya mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika amebeba sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakin ashharu asma'ihi Muhammad, jina ambalo ni mashuhuri zaidi ni Muhammad. قد ذكر الله ذلك في القرآن في عدة آيات. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja hili jina la Muhammad katika aya kadhaa katika Qur'an. Muhammadur Rasulullah katika suratul Fath, wa qawluhu wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul katika suratu Ali Imran, wa qawluhu ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah katika suratul Ahzab, وقوله والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد katika sura ambayo ikaitwa kwa jina la Mtume sallam, suratu Muhammad, au yajulikana pia suratu Al-Qital, ambayo imemtaja jina la Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fadhakara Allah ismahu Muhammadan fi iddati ayat. Allah subhanahu wa ta'ala akataja jina Muhammad katika aya kadhaa. Kuna shubha ambayo kufar huieneza hasa minan nasara katika kusema kuwa Mtume Muhammad sallam ametajwa mara chache ukipima na Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Isa ni mtoto wa Allah. Angekuwa Musa basi ingelikuwa ni hivyo, angekuwa Musa maana ametajwa mara nyingi zaidi kuliko hata Isa alayhi salatu wassalam, au angelikuwa Ibrahim ambaye ametajwa mara nyingi sana katika Qur'an, basi angekuwa yeye ndio mtoto wa Mungu. Hii shubha ya kitoto. Kuna clip ilikuwa yasambazwa, moja mtu wa India nafikiri yule, Asema alikuwa imamu zamani kisha akawacha Uislamu akawa mnasara. Nafikiri mwakumbuka alikuwa ikienezwa katika shubuhat alizozitaja ni hizi. La, bali hii ndiyo yaonyesha kuwa Mtume sallam ni mtume wa haki, sababu angelikuwa ni mtu tu wa kawaida hivi angejaza jina lake katika kitabu hiki, lakini la, ni kulingana na Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaja. Kwa jina Muhammad limetajwa katika sehemu kadhaa katika Qur'an. Wa min asma'ihi Ahmad, katika majina ya Mtume sallam pia aitwa Ahmad. قد ذكره الله في قوله في بشارة المسيح عليه السلام، katika bishara Isa aliitoa kwa kaumu yake alayhi salatu wassalam kuwabashiria kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallam, akasema: وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. Kwa hivyo akawa ni mwenye kumbashiria Mtume Muhammad sallam kuwa atatumilizwa, lakini hapa akataja jina la nini? Ahmad. Fahuwa Muhammadun wa Ahmad. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni Muhammad, pia yeye ni Ahmad. ومعنى ذلك أنه كثير المحامد عليه الصلاة والسلام. Na maana ya Muhammad na Ahmad ni yule ambaye ana sifa nyingi nzuri, ana tabia nyingi nzuri, ana sifa nyingi nzuri. Wa kathiru sifat allati yuhmadu alaiha, ana sifa nyingi ambazo husifiwa nazo. Wa min asma'ihi nabiyur rahma, katika majina yake ni nabiyur rahma. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo ni nabiyur rahma, sababu ametumilizwa ni rahma kwa walimwengu wote, si kwa Waislamu peke yake, kwa walimwengu wote. Hata wale wanaomkanusha Mtume Muhammad sallam hawajui kuwa huyu mtume kutumilizwa kwake ni rehma kwa wote, ni rehma kwa walimwengu wote. Wa nabiyul malhama, pia Mtume sallam hujulikana kama nabiyul malhama, yani aljihad fi sabilillah, nabii ambaye amekuja akapigana jihad fi sabilillah. Walhashiru walaqib alayhi salatu wassalam alladhi yuhsharu an-nasu ba'da bi'thatihi, ameitwa alhashir kwa sababu watu watakusanywa siku ya kiyama baada ya yeye kutumilizwa. So Mtume sallam ndiye mtume wa mwisho, li'annahu akhiru rusul sallallahu alayhi wasallam, falaysa ba'dahu illa qiyamu as-sa'a, hakuna baada ya kutumilizwa Mtume sallam isipokuwa kiyama kisimame. Faba'da risalatihi taqumu as-sa'a, baada ya utume Mtume Muhammad sallam kutumilizwa, kinachofuata ni kiyama, hakuna mtume mwingine mpya atatumilizwa. Wayuhsharu an-nasu liljazai walhisab, siku ya kiyama watu watafufuliwa kwa ajili ya kulipwa na kuhesabiwa. ومن أراد أن يلم بهذه الأمور فليرجع إلى كتاب جلاء الأفهام في الصلاة والسلام على خير الأنام للإمام ابن القيم رحمه الله. والله أعلم. Kwa ilmu chache hakuna mtu ameandika kitabu katika kuzungumzia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na faida zake na namna zake na mambo mengi na masaili yanayofungamana kumswalia Mtume sallam, hakuna aliandika mfano Ibn Qayyim rahimahullah, hakuna. Hii kitabu Jala'ul Afham fi salati wassalam ala khairil anam, katika mujallad mmoja hivi, ndani yake kuna faida nyingi sana. Kitabu kizima chazungumzia kuhusu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kushangaza, hawa walioandika vitabu kama hivyo waambiwa hawampendi Mtume. Maana Ibn al-Qayyim ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na akaandika kitabu kama hiki, hakuna mfano wake katika kuzungumzia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na faida zinazopatikana ndani yake. La ajabu mpate mtu asema kwa hawa hawampendi vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi hamjatunga kitabu mfano, na mkiandika mtatia mambo ambayo hayamo mle ndani. Wako Katika hawa ambao ni dajjalin leo katika hii asri tunaoishi, baada ya kufa kwa Mtume sallam zaidi ya miaka 1400 na mtu aweza kuamka akasema mimi nina swala mpya ninafundishwa na Mtume sallam namna ya kumswalia. Kuna clip ilikuwa ya enezo, bwana asema amemuota Mtume sallam akamfundisha swala tofauti na ile aliyofundishwa masahaba wakati wa uhai wa Mtume sallam. Kwa na yeye asema yuwafundisha na nyinyi. Sasa yule anayefundisha mwanafunzi asema hadathani shaykhi an rasulillah, sio mfahamu, amenihadithia mimi shekhe wangu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi jambo la ajabu sana wewe kupokea hadithi kutoka kwa Mtume sallam katika asri hii, maana yake nini? Sahaba yule. Sijui tuiweke katika mizani gani ili suala tukiingia katika ilmu ya hadithi. Huyu angelikuwa mfano wa Imam Adh-Dhahabi wako hai, angeambiwa kama Ratan, wama adraka ma Ratan al-Hindi, dajjal min ad-dajajila idda'a as-suhba ba'da 600 sana, بعد 600 سنة من موت النبي صلى الله عليه وسلم ادعى الصحبة. Huyu Ratan al-Hindi ni dajjal, alidai sahaba baada ya miaka 600 kufa kwa Mtume sallam. Al-Imam adh-Dhahabi akasema dajjal min ad-dajajila, kama hivyo. Sijui angekuwa anaishi leo akamwona mtu ambaye apokea kutoka kwa Mtume baada ya miaka 1400 na akwambia mimi nina swala ya kumswalia Mtume sana tofauti na zilizopokelewa na kina Ibn Abbas na kina Aisha na kina radhiyallahu anhum na kina Ibn Mas'ud, yana yake tofauti. Mashaallah. Kwa ukiona vitu kama hivi ujue ni uongo, na ujue anayesema haya maneno ni dajjalun min ad-dajajila, muongo, si muongo mdogo, dajjal. Ili jambo hamna. Wataka kujua kuhusu kumswalia Mtume sallam, nenda kachukua kitabu Jalaul Afham, soma, utapata fawaid nyingi sana. Soma mwanzo mpaka mwisho. Turudi hapa. Wa amma nasabuhu fahuwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Hii ni nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa babu yake Kilab. وهو من قبيلة قريش التي هي أشرف القبائل. Na Mtume sallama nasaba yake ni katika kabila ya Makuraish ambao ndio nasaba au kabila tukufu kabisa, na utukufu huu amewapa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikisemwa hivi haimaanishi kila mmoja katika Makuraish ni mtukufu, maanake yuko Abu Jahal pale ndani, yuko Abu Lahab. Hii ni tukizungumzia umuman, lakini kwa mmoja mmoja, inna akramakum inda Allahi atqakum, yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mbora kabisa. Waman batta'a bihi nasabuhu au man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, na yule ambaye amali yake imemregesha nyuma, nasaba yake imsongezi mbele. Kwa ni amali ya mja ndio itakayohesabiwa, lakini kabila tukufu kabisa Quraish. Wadhālika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wa Quraish min dhurriyyati Ismail alayhi salatu wassalam, na Quraish ni katika kizazi cha Ismail alayhi salatu wassalam. Wal arabu ala qismayn fi al-mashhur, na ili jambo tulikariri sana katika qasasul anbiya. Kwa Waarabu wako vigawanyo viwili, al-arabu al-ariba wa hum al-qahtaniyya, wal-arabu al-musta'riba wa hum al-adnaniyya min dhurriyyati Ismail alayhi salatu wassalam ibn Ibrahim al-Khalil alayhi salam. Kuna Arab al-ariba ambao ndio aslu al-arab al-qahtaniya, na kuna Arab musta'raba, na hawa wajulikana kama al-Adnaniya, ni katika kizazi cha Ismail Alayhi salatu wassalam. Summu bilmusta'riba, kwa nini wameitwa al-arab al-musta'riba au al-musta'raba? لأنهم تعلموا العربية من العرب العاربة, sababu hao walijifunza lugha ya Kiarabu kutoka kwa wale ambao asili yao ni Waarabu, al-Arab al-Ariba. لما جاءت جرهم ونزلوا في مكة عند هاجر أم إسماعيل وابنها إسماعيل, ilipokuja kabila la Jurhum ambao ni kabila la kutoka Yaman, wakashukia Makka, na hiki kisa tumekizungumza karibuni, kwa Hajara mama yake Ismail alayhi salam, wa huwa saghir, akiwa Ismail ni mtoto mdogo bado anyonya. Lama wajadu maa Zamzam nazalu, popata maji ya Zamzam pale yako, wakaomba akubali yule mama wakae pale, wakaja wakaishi pale. Wastalahu ma'a Hajara an yanzilu indaha wa an tasmaha lahum an yastaqu min alma, wakakubaliana na Hajara kuwa watashukia pale na akawapa ruhusa kutumia katika maji ya Zamzam. فإسماعيل عليه السلام كان رضيعا في ذلك الوقت. إسماعيل عليه السلام alikuwa bado yuanyonya, mtoto mdogo. ثم إنه تربى ونشأ وأخذ العربية عن جرهم وهي من العرب العاربة. Kisha akakulia polepole akajifunza Kiarabu kutoka kabila la Jurhum la Yaman ambao ni al-Arab al-Ariba. Watazawaja min Jurhum, kisha akaoa katika kabila la Jurhum. Wajaahu dhurriyatun ta'allamu al-arabiyyata wa nasha'u ma'a al-arab, akapata kizazi wakajifundisha Kiarabu kutoka katika kabila la Jurhum, wakakulia katika Uarabu. Fasaru araban musta'raba wa hiya al-adnaniyya, kwa hivyo wakawa Waarabu kwa kuoa kwa Waarabu, wakawa Waarabu, na hawa ni al-Adnaniyya. Amma al-Ariba fahum al-Qahtaniyya asluha min al-Yaman. Ama al-Arabu al-Ariba ambao ndio wale asli ya Waarabu, asli yao watoka wapi? Yaman. Nilikuwa baadhi ya wanaoviona tarehe wasema ikiwa asli yako si Yaman, yani ukirudi kule nyuma asli yako si Yaman, haiwezekani wewe ni katika Waarabu, sababu aslu al-Arab watoka Yaman, kisha ndio nchi nyingine zote hizi zinazofuata kutoka Yaman ndio wakatawanyika Waarabu. وبعض العلماء يقول العرب العاربة على قسمين. Na baadhi wanaovyuoni wasema al-arabu al-ariba ambao ndio aslu al-arab wako katika vigawanyo viwili, arabun baida wa arabun baqiya. Kuna wale ambao inqaradu, waliisha kizazi chao hawakuzaliwa tena, na kuna wale ambao wameendelea, maana mpaka leo wapo. Al-arabu al-baida hum alladhina halaku. Al-arabu al-baida ni wale ambao waliangamia, wengine waliangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala wa hum qaum nuh, wallahu a'lam qaum nuh, lakini Ad na uhakika, wa Ad wa Thamud wa Shuaib, hawa mitume walikuwa Waarabu. Ad, Hud alayhi salam alikuwa ni katika Waarabu, kadhalika Salih, kadhalika Shuaib. Amma al-arabu al-bana, hawa wote walikwisha, yani hakukubakia kizazi chao. Wasije mtu hapa akasema kwa kizazi chake chaisha mpaka kwa Shuaib, ama chaishia kizazi chake kwa Hud, ama wale walikwenda khalas, hawakubakisha kizazi. أما العرب الباقية فهم الذين ينقسمون إلى عرب عاربة وعرب مستعربة، وهي العرب الباقية. أما ولواراب وليبكية ndio hawa wagawanyika vigawanyo viwili, arabun ariba ambao ndio asl arab na arab musta'raba. والنبي من بني هاشم عليه الصلاة والسلام، atukamana na Banu Hashim. وهاشم من ذرية إسماعيل عليه الصلاة والسلام، na Hashim ni katika kizazi cha Ismail عليه الصلاة والسلام. واسمه محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، وعبد المطلب ليس هذا اسمه. عبد المطلب si jina lake hili, babu yake jina lake nani? Bali ismuhu Shayba, jina lake aslan ni Shayba, walakin summiya Abd al-Muttalib. Kwa nini aitwa Abd al-Muttalib? لأن عمه المطلب ابن عبد مناف Jaa bihi min almadinati wa huwa saghirun min indi akhwalihi Bani Najjar. Sababu ammi yake Al-Muttalib ibn Abd Manaf alikwenda kumchukua Shaiba ambaye ndio Abdul Muttalib kutoka Madina kwa wajomba zake. Na ndio maana Mtume salama alikuwa akiwaita Ansar kwa nani? Akhwal, ni wajomba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika mama yake Mtume salama atokea wapi? Atokea sehemu za Madina, Bani Najjar. Kwa hivyo akaenda kumchukua akiwa mdogo. Falamma raahu an-nasu aswada min as-safar, ikawa amepiga uweusi kwa safari ndefu aliyosafiri. Dhannu annahu 'abdun mamlukun lilmuttalib, wakadhania huyu ni mtumwa amemnunua al-Muttalib akaja naye Makka. Faqalu Abdul Muttalib, wakamuita Abdul Muttalib, ndio ikawa jina lilo mashuhuri, lakini yeye aitwa Shaiba. Faqalu Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Wa Abd Manaf lahu arba'atu aulad, huyu Abd Manaf ana watoto wanne. Hashim jaddu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuna Hashim ambaye ndio babu yake Mtume sallam, wal Muttalib wa Abd Shams wa Nawfal. Banu Hashim yuqalu lahum al-Hashimiyun, hao ni Banu Hashim al-Hashimiyun. Wa Banu al-Muttalib yuqalu lahum al-Muttalibiyun, kama al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, tunasikia Imam Shafi'i al-Muttalibi sababu nasaba yake ishia huko. Wa amma Abd Shams faminhum Uthman radhiyallahu anhu. Uthman radhiyallahu anhu kizazi chake kunyuma charejea ni ndugu na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakifika hapo. Wa minhum Banu Umayya, ambao ndio wametokea katika upande huo Bani Abd Shams, wakatokea Bani Umayya. Haula min Bani Abd Shams, Bani Umayya ni katika Bani Abd Shams. Na ndio maana Herakl alipoulizia wale ambao wako karibu, walipoletewa barua na Mtume sallam, akaja Abu Sufyan akasema mimi nasaba yangu iko karibu zaidi na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ni kabla ya kusilimu yeye, kwa sababu ni katika Bani Umayya. ونوفل كذلك له ذرية منهم جبير بن مطعم وحكيم بن حزام. كنا حكيم بن حزام رضي الله عنه وجبير بن مطعم wao waishia kwa Naufal. Kwa hiyo wakutana na Mtume sallam katika babu zao hawa. Wa Ibrahim alayhi salatu wassalam lahu Ismail wa huwa al-akbar. Na Ibrahim alayhi salam ana watoto wawili, Ismail ambaye ni mkubwa, wa huwa jaddu al-arab al-adnaniyya, na ndiye babu yao Waarabu ambao ni al-arab al-musta'raba al-adnaniyya. Wa Ishaq huwa jaddu bani Israili, na Ishaq upande wa pili ambaye ni mtoto wa pili wa Ibrahim, kutoka kwake akazaliwa Yaqub, na kutoka kwa Yaqub ndio akazaliwa wale watoto wake ambao Yusuf akasema inni raaitu ahada ashara kaukaba, wale ndugu zake. Na Yusuf atakuwa ni wangapi? 12. Ndio makabila 12 ya Banu Israili. Wameitwa Banu Israil kwa sababu Yaqub alayhi salatu wassalam ndiye Israil. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israilu ala nafsihi. Kwa Israil, na ndio watu wengine wafanya makosa, utaona la'natullahi ala Israil. Baba wamlani mtume wa Allah. Israil ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, na wao wapenda waite mpaka daula yao Israil. Kwa nini wajinasibisha? Yani wajulikane kwa babu yetu ni huyu Ishaq, Yaqub, kisha kwa Ishaq, kisha kwa Ibrahim alayhi salam. Lakini hakuna watu waovu, qaumun buht mithla al-yahud. Mayahudi, na wewe mfano ukimwona Myahudi muulize kizazi cha Waarabu hao waishia wapi, umuone kama atasema Ismail. Na wajua kila kitu. Kuna mmoja auliza katika mabarabara ya kule Daulati al-Yahud, awauliza wajua nini kuhusu al-Kaaba? Al-Kaaba injengwa na Ibrahim. Waislamu wasema al-Kaaba injengwa na Ibrahim na Ismail. Wewe wasemaje? Hakuna hata mtu mmoja ankubali. Wajua wasema vipi? Ibrahim, yani kutafsiri ile maneno Kiingereza pale kwa Ibrahim, Ibrahim babu yetu, sio fahamu yule babu yetu, jadduna, la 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 la, hajuaje mambo al-Kaaba kule, Hajui chochote kuhusu Al-Kaaba. Yani jambo ambalo liko wazi, wacha katika Qur'an na Sunna ya Mtume sallam, ni jambo liko wazi katika tarikh. Taibu ile nyumba inasibisha na nani? Kwa hiyo si wa kweli katika hilo. Mara nyingi utawakuta wasema uongo katika, wataka kupoteza pale, lakini wao wajinasibisha na nani? Na Ishaq alayhi salam na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna awla an-nas bi Ibrahim lalladhina ittaba'u wa hadha an-nabi walladhina amanu. Kwa hiyo Waislamu wana haki zaidi na Ibrahim alayhi salatu wasallam, na ndio wanaofuata mila Ibrahim kuliko yoyote katika Mayahudi na Manasara. Qala wa jami'ul anbiya'i kulluhum min dhurriyyati Ishaq illa nabiyana alayhi salatu wassalam fahuwa min dhurriyyati Ismail khatam an-nabiyyin. Mitume wote waliokuja baada ya Ibrahim alayhi salam ni katika kizazi cha Ishaq, walikuwa ni katika Banu Israili. Mitume wote isipokuwa mmoja peke yake, Mtume Muhammad sallam akatumwa katika kizazi cha Ismail. Kwa hiyo kwa Ismail huku hakukutumilizwa mtume yoyote katika kizazi chake mpaka akatumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Mayahudi wakamhusudu Mtume sallam kwa sababu si katika kizazi cha nani? Cha Yaqub ibn ambao ni Ibn Ishaq ibn Ibrahim. Huyu ni aishia kwa Ismail ibn Ibrahim. Kwa nini si katika babu yetu sisi? Aishia kwa ammi yetu ambaye ni Ismail. Wakamkanusha Mtume sallam kwa hasad. Amma mauliduhu faqad wulida sallallahu alayhi wasallam aam al-fil. Mtume sallam amezaliwa mwaka unaojulikana kama mwaka wa ndovu. Wa huwa al-aam alladhi jaa fihi Abraha malik al-Yaman. Ni ule mwaka ambao alikuja Abraha ambaye alikuwa ni mfalme wa Yaman. Lakini huyu mfalme wa Yaman alikuwa yuko chini ya mfalme wa wapi? Wa Habasha, Ethiopia. Qala intadabahu malikul Habasha liyahdima al-Ka'bata wa ma'ahu filun 'azim. Yule mfalme aliyekuwa wakati ule Ethiopia. Umeona Ethiopia hapa ilikuwa na daula ya nguvu sana wakati huo, yatawala mpaka huko Arabuni, Yaman. Na huyu ndiye alikuwa chini ya mfalme wa Habasha akiwa Yaman, Abraha. Akaamrishwa na mfalme wa huku Ethiopia, nenda kaivunje al-Kaaba. Sikia kuna watu waenda huko, kwa hivyo nenda kaivunje. Falamma wasala ila makani yuqalu lahu al-Mughammas, afika sehemu inaitwa al-Mughammas, walam yabqa illa an yadkhula Makkah wa yahdima al-Ka'bata, imebakia masafa mafupi tu aingie Makka aivunje al-Kaaba. Watafarraqa ahlu Makkah wasaidu al-jibal, watu wa Makka wakakimbia wakapanda juu ya majabali, liannahum la taqata lahum bihi, sababu walikuwa hawezi kumpiga vita, ana jeshi kubwa sana na nguvu, na kuna ndovu pale. Fa arada an yatawajjaha ila al-Kaaba, wakata kuelekea kwenye al-Kaaba. Fanhabasa al-filu, yule ndovu akasimama pale alipofikia akawa haendi. Wa aba an yaquma min al-ardh, kakaa chini yule ndovu akakataa kusimama, kakataa kwenda. Habasahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemzuia. Fa idha wajjahahu ila ghairi jihati Makkah qama wa harwala, akimgeuza njia ambayo si ya kuelekea Makka, yule ndovu asimama yukimbia tena. Wa idha wajjahahu ila jihati Makkah inhabasa wa lam yastati' al-mashi, na akimwelekeza upande wa Makka yule ndovu yukaa chini, azuilika pale pale, haendi. وبينما هم كذلك رأوا فرقان طير من قبل البحر معها حجارة. Katika hali kama hii twende haendi, wakaona kikundi cha ndege chaje kutoka katika upande wa bahari, upande wa Jeddah utakuwa hivi. Kullu ta'irin ma'ahu hajaran, kila ndege ana katika mguu huu jiwe na mguu kijiwe kidogo. Hajarun fi min afwan, hajarun fi minqarihi wa hajarun fi rijlihi, afwan, nasema ni kwenye mdomo wake jiwe na kwenye miguu yake miwili amebeba jiwe kwa pamoja, kwenye mdomo na miguu, si miguu miwili. Faramathum Ikawa wale ndege wapita kisha wabwagia vile vijiwe. Fasarat alhasatu tadribu hamata arrajul fatakhruju min duburihi wa tashuquhu nisfayn, ikawa kile kijiwe kikikita kwenye kichwa chapita mpaka kwenye sehemu ya nyuma yule mtu, chapita, kisha yule mtu yukatika vipande viwili huku na huku, jeshi zima. Faahlakahum Allahu azza wa jalla, Allah akawaangamiza. Faanzala Allahu fi dhalika yudhakkiru Quraishan surat al-Fil, Allah akateremsha surat al-Fil awakumbusha maQuraish neema na fadhila aliyofanyia. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil ay min jahannam wal 'iyadhu billah, vile vijiwe vitoka ndani ya jahannam wal 'iyadhu billah. Faja'alahum ka'asfin ma'kul فأصبحوا مثل التبن الذي أكلته الدواب وراثته. Mfano wake kama mfano wa nyasi vile zimeliwa na wanyama kisha wakatoa kama kinyesi, yani hakuna kitu kilichobakia. Ndio walikuwa mfano wao. Hivi tukizungumza kwa mfano hawa watu wa ndovu, Muislamu wewe waonaje wewe watu kutaka kuivunja al-Kaaba? Ni watu waovu kiasi gani wataka kuivunja al-Kaaba? Waovu sana, sio? Wako watu leo twaishi wameshajaribu kuivunja al-Kaaba mara kadhaa, si mwajua hivyo? Nani atakuvunja al-Kaaba mara kadhaa? Mwaka juzi, mwaka huu mwingine, ama mkumbuki? Mwasahau haraka. Nani alifanya hivyo? Wajua? Hujui? Do, kwa ulimwengu gani? Angoja. Mashia Houthi wametupa kombora ile balastiki ile mara mbili ama mara tatu nafikiri kama sikukosea, kuelekeza al-Kaaba. Subhana rabbak, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akabatilisha vitimbi vyao vyote kutoka Yemen. Alafu leo kuna watu wasema mashia ndugu zetu, ndugu zao Abraha hawa ndugu zao Abraha alitaka kuivunja al-Kaaba. Hivi mwafikiria lile kombora lingefika kwenye al-Kaaba isingevunjika, sio? Na wangapi wangekufa katika hali kama ile? Mshaona watu wazungumza kuhusu hilo. Lakini leo Saudia, wale Saudia, akhi malak ya hasid, am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadli. La tahsud an-nas. Mwanzo uko kwenu wewe untengeza nini wewe? Untengeneza munkaa kila mahali mkikaa Saudia Saudia, mwaitakia nini nchi ya watu? Hawa wana makosa ili wewe huna yako. Wallahi yatosheleza mtu kuipenda ile nchi kuwa Makka na Madina iko pale. Lakini jamaa, mimi jamaa imeoshwa akili yachukia tu. Ushamwona mshia achukia Iran wewe? Iran ina khairi gani Iran? Ayu khairin min Iran yatina, isipokuwa ni fitan. Nchi ngapi za Kiislamu zimeanguka nyuma yake Iran? Na karibuni Yemen sasa vita vyote vinavyoendelea Yemen, Wasuudi walioanzisha nani? Nani ambao waleta balaa zote na fitan ndani ya Yemen kama si Houthi ambao ni Rafidha Ithna Asharia, project ya Iran. Lakini angalia watu wakikaa Saudia Saudia, ya akhi, daulatu tauhid na propaganda mtazifanya nyingi. Sisi tutakia nini siasa yao ya akhi? Alhamdulillah, wewe enda kufanya haji amani salama. Milioni 4 ya watu enda kufanya haji, hakuna hata mmoja wala na njaa siku moja bwana. Chakula kiko nini, khadamat, mahospitali, kila kitu. Jamaa ufanya upuzi tu wa World Cup, wakaja watu ambao hawafiki hata robo ya idadi ya wale wanaokwenda kufanya haji, kisha waona kinyesi kimetupa mpaka nje ya stadium. Chafu kweli, nchi za chafuka, mpaka wakiondoka wapata tabu kurudisha tena hali kawaida. Jamani, kazi yote wanaoifanya hii, nani anasema hawana makosa? Yatuhusu nini sisi? Makosa yao wenyewe watakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hizo bomu zilizorushwa zimelipuliwa juu kwa juu. Jazahumullahu khairan. Leo hali ingelikuwa vipi nifikiria? Al-Kaaba imvunjwa. Allah subhanahu wa ta'ala na hikma kubwa sana.
Wallahi mimi nakumbuka vizuri sana siku zile nilikuwa nikizungumza khutba hapa kuhusu Mashia, kisha watu wengine wasema bwana wawashambulia sana, wawashambulia hawa watakuvunja al-Kaaba. Wakati ule hawa wanaotoka na Saudia hatukumuona mmoja akisimama akisema kuwa Mashia watakuvunja al-Kaaba, wala kimya kimya, kuna mtu azungumza. Na masufi makhurafi hapa ajenda zao wao na Mashia sawa, wenda vizuri kabisa. Wallahi wanachuki hawa ajabu sana, subhanallah. Yani hata Msaudi akamlisha hivi na mdomo wake akampa chakula hivi, usbu'u fi ainu, kidole chake atamtoboa jicho hivi Msaudi. Ya akhi malak ya akhi, malak ya akhi, husadi ya akhi. Najua atasema yule alipo na Saudia, zilete hapa kama ziko za Saudia. Tulipo na Saudia hakuna alaka yoyote tunaona Saudia, la min qarib wala min ba'id. Hata ambasada watu mjini nani? Nafikiri mngelikuwa mwalipo na Saudia mngeketi kwenye makapeta haya. Mngelikuwa ukisujudu hapa wazika uso hapa. Akhi, hii ni haki na ni ukweli ulivyo. Wewe chukia utakavyochukia, lakini wallahi sisi twasema jazakumullahu khair. Wewe wachukia na nyumba yako ukifungua tuona msahafu wa Malik Fahad. Msahafu wako wenyewe wasoma mpa thawabu Malik Fahad, wewe hujui. Hai, tupeni pia msahafu. Kumbe thawabu zinaenda kwake. Basi somi tena. Hakuna nyumba utaingia, nyumba yote takriban kila nyumba utaingia utapata kuna msahafu zawadi kutoka Saudia. Na mkienda umra, mkienda itwaje haji, watu watoka kwenye haji, mtu yuwatoka pale amesimama mtu kazi yake yeye amewekewa akupewe zawadi msahafu. Wataka upi? Kuna mkubwa, kuna mdogo, kuna medium, kuna wa mfukoni. Wataka upi wewe? Ule unaotaka beba, nenda. Kisha laanatullah alayhi. Watu wabaya sana, hawapendi dini hao, pendi dini. Mungewacha msingechapishiwa msahafu hapa, sijui mngekuwaje. Kila siku uje kutafuta bana msahafu hakuna. Watu wafanya kazi kule, wachapisha msahafu ulimwengu mzima imeenea. Wewe ukanunua yako 30 tu bookshop hapa, kila mtu atajua nanunua msahafu mimi, nikaipeleka msikitini pale nanunua msahafu. Watu wachapisha mamilioni kila siku, yenda ulimwengu mzima. Jazakumullahu khairan kwa hilo tu. Yani mtu akupa zawadi, mfano anakupa zawadi kisha wamtukana juu yake. Lakini tenda zikija azije hapa, tenda za Saudia zikija, tutazingoja poti, hakuna mtu yote atakwenda nazo. Kumbe tenda zikija mwazila na kutukana mwatukana, hamujui fadhila nyinyi. Haya, na wakusudia wale wanaotukana Saudia, na wakusudia wale, najua atasema yule ana maslahi na Saudia, sema paka uchoke. Sisi ndo twajua nafsi zetu. Lakini wallahi wallahi ya ikhwani, kuna daula gani imetangaza kuwa ni daula ya sunna ulimwenguni kama vile Iran imetangaza kuwa ni daula ya kishia? Nani? Hakuna. Sasa wewe mtu wa sunna, wewe kuwachukia watu ambao watetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiniletee maklipu hapo. Kuna watu na maklipu, sijui klipu gani. Mimi siamini chochote katika hizo. Siamini hata ikawa ni kweli mpaka nihakikishe. Alafu nipate faida gani? Mtu aleta klipu ati kuanzia sijui mwaka gani kutaanza kusomeshwa dini ya kibaniani. Haisomeshwi Kenya huko, hatusomi sisi kwenye mashule yetu, tutapelekwa Saudia isomwe nini? Chutko heri he, waelewe nini Waarabu wale? Wataelewa nini Kihindi ile kibaniani? Lakini watu waeneza, na ukiingia kwenye Google waona ni kweli, kila mahali habari ni hiyo. Akili zenu timamu jamani. Yote hii nini? Chafua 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 ile daula, chafua tu. Allahu almusta'an. Malizie. Hadhihi qissatu alfil hama Allahu baitahu alharam. Kisa hiki cha ndovu, Allah amehifadhi nyumba yake takatifu kutokamana na wao. Wa ahlaka hadha aljabbar, akamwangamiza huyu jabbar. Na hivi ndivyo watakavyofanyika kila wanaofanyia vitimbi ile nyumba.
Yoyote atakayefanya vitimbi Allah, waman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim. Ukikusudia tu kuifanyia uovu ile nyumba, Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu. وفي هذا العام ولد محمد صلى الله عليه وسلم, katika mwaka huu akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dhahara ma'a wiladatihi ayat, na alipozaliwa Mtume sallam watu wa tarikh wataja kutokea ayat. حيث ظهر معه نور أشرقت له قصور الشام, kulidhihiri nuru mpaka ikafikia katika makasri ya Sham. وفي ليلة ولادته ارتجت الأصنام, sema katika usiku ule wa kuzaliwa Mtume sallam masanamu yakaanguka. Wartajja iwanu Kisra wasaqatat minhu shurafat au shurafatun fi lailati wiladati nabii sallallahu alaihi wasallam, na majengo yale ambayo watu huchungulia kwa juu yale ya Kisra yalianguka siku hiyo alipozaliwa Mtume sallam. Ingawa hizi zote hakuna dalili ambayo yani na sanad mpaka hapo kwa imetokea hivyo, Allahu a'lam, ilitokea kutokea, Allahu a'lam. Na hii si sababu ya kufanya ukhurafi ukaanza kushirikia maulidi. Maulidi bana, hii ndo dalili yake. Si dalili. Asema hadhi irhasat libi'thati nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni utangulizi wa alama za kuwa Mtume salama atakuja kutumilizwa. Waljinnu washayatin hasala indahum dhajjatun fi al-lailati al-'azima, wasema majini na mashaitani ilitokea dhajja, yani katika huu siku adhimu wa kuzaliwa kwa Mtume sallam. Wulida fi makanin yuqalu lahu shi'b ala maqrabatin min al-Ka'ba, anzaliwa katika sehemu julikana kama Shi'b karibu na al-Ka'ba. Wulida fi Makkah lakin la yujadu tahdidun thabitun limawdi'i ad-dar, alizaliwa Makka lakini nyumba gani Allahu a'lam, hakuna ni dalili ya kusema hapa ndio alipozaliwa Mtume sallam. Sehemu yenyewe ni wapi Allahu a'lam, lakini alizaliwa karibu na al-Kaaba. Ingawa wataja wao kuwa itakuwa ni labda ni sehemu karibu na hapa, lakini kusema ni hapo hakuna mtu anayejua. Wallahu almusta'an. Walahu min al-umri 63 sana. Kuanzia hapo inshallah tutaendelea katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fiik.